Mabibi na mabwana, asante sana. Jina langu ni wakili Kipkoech Bernard Ngetich. Niko hapa na wakili mwenzangu Renny Langat. Sisi ni mawakili wa Mheshimiwa Tony Kipkurui Wendot ambaye kwa sasa ameandikiwa barua na wakili Danstan Omari kwa niaba ya Mercy Chebet Chelel. Kwa niaba ya Tony Wendot, tungependa kujibu yale makataa ambayo yalipeanwa na wakili Danstan Omari kupitia kwa barua yake ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka wa 2026, na tuko na barua ambayo tumemjibu, tuko na barua ambayo tumeweza kupeana copies kwa zile afisi zote wakili Danstan Omari aliweza kuzituma nakala za barua zake. Renny Langat ataweza kusoma hiyo barua, alafu tutaendelea kueleza kwa Kiswahili na kwa ufupi baadaye.
Thank you very much. My name is Renny Langat, an advocate of the High Court of Kenya. We are here today to respond to malicious allegations raised by Danstan Omari, an advocate, on behalf of his client, Mercy Chebet Chelel. We are here on behalf of Honorable Tony Kipkurui Wendot. We want to categorically deny the allegations raised in the letter dated the 4th of June 2026 by Danstan Omari. And we say that our client, Honorable Wendot, shall not comply or pay a dime as per the demand letter sent by Danstan Omari. We are here also to tell Mercy Chebet to proceed to court and file a suit as she has threatened in the said letter. We are ready to receive summons and the pleadings, and we shall be able to meet her in court and defend the person of Honorable Wendot. We have also said that politics is a game of persuasion. We have told Honorable Mercy that she should be able to go to the ground, persuade the residents of Rongai constituency if she wants to be the member of parliament. Our client, Honorable Wendot, is ready, able to persuade the members or the residents of Rongai constituency. And we have asked her that if she is unable to persuade the residents, or if she's unable to grow a thick skin of politics, then she should be able to leave the stage this early. Otherwise, our client is ready to show her how to play politics. We have shared this letter to all the offices that Danstan Omari shared with his letter, and we have copied, including KRA, EACC, the Ministry of Interior, the Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage, and the Inspector General of Police. We shall be able to avail this letter to the press so that you may be able to see it. Thank you.
Asante sana vile wakili mwenzangu Renny Langat ameweza kusoma kwa hiyo barua. Ningependa kusema kwa ufupi kwamba tumeweza kujibu hiyo barua ya Mercy Chebet Chelel kupitia kwa wakili wake Danstan Omari, na tungependa kumweleza Mheshimiwa Mercy Chebet Chelel kwamba Mheshimiwa Tony Kipkurui Wendot ambaye yuko hapa bila shaka hakuyasema yale maneno ambayo yananenwa, na kwa sababu hakuyasema, yeye hawezi kutii ama kutekeleza yale makataa ambayo yalitokana kwa barua yake iliyoandikwa na wakili Danstan Omari. Yeye hawezi kulipa hata sumni, hawezi kulipa hata shilingi ile ambayo imedaiwa na wakili Danstan Omari. Na mbali ya kulipa ama mbali ya kutolipa, tungependa kuhakikishia Mheshimiwa Mercy Chebet Chelel kwamba Mheshimiwa Tony Kipkurui Wendot hatishiki hata kidogo, na yeye angali Anapigania, anataka kutetea watu wote wa Rongai constituency. Angependa kuwashawishi watu wote wa Rongai constituency wampigie kura kwa sababu ako na ajenda nzuri kutatua zile shida nyingi ambazo ziko katika Rongai constituency, ikiwemo shida ya masquatter kule Banita, shida ya maji na matatizo mengine. Hivyo ni kusema kwamba kama Mheshimiwa Mercy Chebet Chelel ameanza kushtuka, ameanza kuogopa, akafikiria kwamba anaweza kuenda kotini ama anaweza kutafuta wakili Danstan Omari, hiyo haitamsaidia kule Rongai constituency aweze kupata kura. Kama bado anataka kuwa mheshimiwa ama kama bado anataka kuchaguliwa, atembee kule kwa ground, atembee aongee na wananchi, atembee Banita, atembee Salgaa, azunguke Rongai yote, aweze kushawishi watu na kupeana suluhu murwa ambayo itasaidia kutatua matatizo chungu nzima katika Rongai constituency. Na kama anataka kwenda kotini, sisi tunamkaribisha moyo mkunjufu aende kotini kesho na atupatie makaratasi ya kotini kama mawakili wa Tony Kipkurui Wendot, tuweze vile vile kumfundisha kule kotini kwamba kura haiko kotini, kura haiko kwa maafisi ya wakili, kura iko kwa wananchi. Azunguke Rongai constituency yote atafute kura na awachane na vitisho baridi ambavyo havitamsaidia. Otherwise, kwa sasa Mheshimiwa Wendot ataendelea kushawishi watu wa Rongai. Ako na mpango mzuri, ako na suluhu, ako na manifesto ambayo inatosha, na hii maneno ya kwenda kotini vile vile haimtishi yeye, yuko tayari. Mheshimiwa Mercy Chebet Chelel aende kotini kama anataka, na asingoje, aende kotini leo, tukutane kotini kesho, na baadaye tukutane ground vile vile, aelimishwe vile siasa inafanywa na vile kura inaombwa na vile atashindwa katika siasa ya Rongai constituency. Asante sana.